Mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amebatilishwa na kwamba hana sifa tena za kuwa mmoja kati ya wagombea ambao wanawania ngazi ya juu kabisa ya uongozi wa serikali ya Tanzania kwa msimu huu ama kwa awamu hii ya 2025. Kupitia taarifa ambayo imechapishwa na ukurasa rasmi wa ACT Wazalendo ukisema ya kwamba chama cha ACT Wazalendo kimepokea taarifa kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa juu ya uamuzi wake wa kutengua ugombea wa ndugu Luhaga Mpina kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa chama inaipitia kwa umakini hatua hii ya msajili wa vyama vya siasa na katika wakati muafaka tutatoa mwelekeo wetu wa kina. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na ofisi ya katibu mkuu kupitia chapisho ambalo amelichapisha chama cha ACT Wazalendo. Na chama cha ACT Wazalendo pia kimeendelea na msimamo wake, kimeandika misimamo mikubwa miwili juu ya taarifa hii ambayo imeipokea. Mosi, kwanza ameendelea kwa kuandika ya kwamba wakati uchambuzi wa awali ukiendelea kufanyika, tunapenda kutoa msimamo wetu wa awali juu ya swala hili kama ifuatavyo. Mosi, chama cha ACT Wazalendo kinaweka msimamo kuwa hakitofuata maelekezo ya msajili wa vyama vya siasa juu ya swala hili kwa sababu katika mazingira ambayo mchakato wa uchaguzi umeshaanza, tume ya uchaguzi imeshatoa fomu na wagombea wakiendelea na taratibu za ujazaji na urejeshaji wa fomu. Msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka ya kuingilia mchakato isipokuwa kwa njia ya pingamizi. Mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Johnson Mpina amechukua fomu, amezijaza, amezunguka nchi nzima kusaka wadhamini, amekula kiapo mahakamani na kukamilisha taratibu zote zinazohusu ukamilishaji wa fomu za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikiwa leo tarehe 26 Agasti, fomu hizo zimehakikiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kesho saa 7 kamili mchana zitawasilishwa ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya uteuzi. Pili, chama cha ACT Wazalendo kitafungua kesi mahakamani, wakiwa wanamaanisha Mahakama Kuu, kupinga hatua hii ya msajili wa vyama vya siasa. Katika kesi hiyo chama kitaweka zuio dhidi ya utekelezwaji wa uamuzi huu hadi kesi ya msingi isikilizwe. Kwa hiyo ukiangalia hapo siku ya kesho ndio siku ambayo fomu hizo zitawasilishwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ACT Wazalendo mpaka wachague mgombea mwingine, ajaze fomu, apite mikoani kutafuta wadhamini, pia arudishe fomu. Kwa muda wa mpaka kesho saa 7 mchana itakuwa ni muda mchache sana kwa ACT Wazalendo kuweza kukamilisha hayo majukumu. Kwa hiyo sijui tutumie lugha gani, lakini tuseme ya kwamba ni rasmi kwamba ACT Wazalendo, je, wana haki ya kuenda mbali zaidi na kufungua hiyo kesi mahakamani ama wewe unaiona vipi?